Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Malaika. Tuko hapa na Malaika, moja kati ya mrembo ambaye anajikubali kwelikweli, moja kati ya mrembo ambaye ana shape la hatari, shape la kutisha. Unaambiwa cheza na vyote, usicheze na Malaika wewe. Hapa bwana ameweza kuposti picha zake kama mbili hivi katika muonekano mzuri, amependeza, safi na nini. Moja kati unajua kipindi cha nyuma huyu mdada bwana alikuwa anaiheshimu sana ndoa yake, lakini toka ametoka kwenye ndoa amekuwa huru na maisha yake. Design kama maisha yake yamebadilika sana, amekuwa ni mtu wa kujiachia sana. Mara kwanza alikuwa ni mtu ambaye anajistiri mno. Mara zote ulikuwa ukimkuta kwenye abaya, kwenye hijabu, kwenye mavazi fulani fulani hivi marefu ya kufunika kila kitu na nini. Lakini toka ameachana na Ricardo Momo amekuwa mtu fulani hivi wa kujiachia sana. Na Ricardo Momo anasema jamani, si kwamba huyu mwanamke labda amebadilika, amekuwa hivyo eti baada ya kuwa ameachana na mimi. Ricardo Momo anasema kwamba kwa wale ambao wanamfahamu huyu Malaika au Mariam kwa jina lake ambalo alikuwa analitumia zamani, Mariam, eti jina lake ambalo alikuwa analitumia zamani, jina lake halisi anaitwa Mariam. Ricardo Momo anasema Mariam kwa wale ambao wanamfahamu ni mtu ambaye alikuwa hiyo ndo, yani hayo ndo alikuwa maisha yake. Mtu fulani wa kujiachia, mtu fulani wa kukaa katika mapigo pigo fulani hivi. Na Ricardo Momo anasema kwamba yeye ndo alivutiwa na huyu mwanamke akiwa katika hali hii ambayo yuko nayo kwa sasa hivi. Mtu fulani hivi wa kujiachia huru na nini hivyo yani. Lakini akaja akambadilisha baada ya kuingia kwenye ndoa, so akawa anajistiri na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hivi si kwamba amebadilika, no, ni amerudi katika hali yake ambayo alikuwa anaishi, maisha yake ambayo alikuwa anaishi toka kitambo, hata kabla hajawa na Ricardo Momo. Sasa hapa bwana ameweza kuposti hizo picha na akaja tu hapa akaandika kwamba never lose hope, God thinks will come soon. Unaona bwana kwamba sio God, hii ni good things will come soon. So yeah, ameweza kuandika hivyo kwamba bwana usikate tamaa, usiishiwa matumaini, vitu vizuri vinakuja hivi karibuni. Yeye akaja akasema we demo unanikera sana, unajikuta mzuri kumbe hola. Yeye akaja akasema umemfollow wa nini sasa, tuliza kalio jomba, au unatafuta madanga wakaku. Yeye akaja akasema njaa ni mbaya sana kwenye familia yako, nani anampata Malaika. Anasema wacha ujinga bwana, kale kwanza njaa hiyo inawezekana ikawa inakuuma. Yeye akaja akasema mbona muumia sana. Huyu akaja akasema wacha kuumia na viungo vya watu, wacha aishi maisha yake bwana. So yeah, huyu hapa ameweza kushambuliwa kweli kweli baada ya kusema eti Malaika anajikuta mzuri lakini kumbe si mzuri. Huyu akaja akasema tajiri mnene, tajiri mnene, bosi ya mboka. Na kitu ambacho kwenye ile familia ya kwake Diamond Platnumz, kwa sababu Ricardo Momo ni kaka wa Diamond Platnumz, kitu ambacho ile familia bwana imekifanya ni kwamba haijamwacha Malaika. Haijamwacha Malaika aende moja kwa moja, au sio? Ni wanazidi kumsupport kwenye biashara yake, kwa sababu ana duka la nguo, viatu na kila kitu. Kwa maana yake Diamond Platnumz mara nyingi sana waga anaenda kununua vitu, nguo pamoja na viatu, sandals hizi simple simple na nini kwa Malaika. Ni mtu ambaye anamkubali sana. Kanzu hizi anaendaga kufuata pale kwa Malaika. Kwa hiyo na kwa historia unaambiwa Diamond Platnumz ndo aliyempatia mtaji Malaika wa kufungua hilo duka. Kwa hiyo Diamond anamchangia sana, anamheshimu kama shemeji yake kwa sababu tayari Malaika kazaa na Ricardo Momo. Kwa hiyo manake undugu hautokaa ujuishe hata siku moja. Watazidi kufahamiana, watazidi kusapotiana, watazidi kupendana kama tu zamani. Japo ndo hivyo, kila mmoja sasa hivi yuko na maisha yake.
Huyu akaja akasema kwamba hicho Kituruki ama. Akaja akasema kwamba kitulize, tafuta hela ndogo, tafuta hela dogo, hizi mashine wanamiliki wenye hela. So hapa ameuliza tu kitu kizuri kwamba hicho ni Kituruki, yani hilo shepo ni la Uturuki ama nini? Lakini huyu hapa akasema kwamba kitulize, tafuta pesa dogo, hizi mashine ni wanamiliki wenye pesa. Akaja akasema ila huyu dada nyie. Akaja akasema so gorgeous, kasa kwamba cute pamoja, kwa sababu kwamba hicho Kituruki ama, amerudia comment. Akaja akasema kwamba sema wewe ni mzuri sana Malaika, sema wewe ni mzuri sana Malaika. Huyu akaja akasema kwamba kidogo niseme simu yangu mbovu. Kidogo niseme simu yangu mbovu. Huyu akaja akasema kwamba mkono umepatwa na nini? Huyu akaja akasema watoto wote wazuri ni malaika. Kwamba watoto wote wazuri ni malaika. Kamuuliziani Ricardo Momo according to Young Lunya. Huyu akaja akasema kwamba umaskini ukizidi kichwa kinapata moto, kinachanganya mafaili. Pole mwaya. Anasema vumilia, weka wimbo wa Yatapita wa kwake Diamond Platnumz ukiuliwaze. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema huyu binti kiimani design kama ameanza kukosa matumaini kwa sababu tayari ameshajua nini kinakuja mbeleni. Anasema read careful message zake na utapata kujua. So huyu hapa anasema kwamba Malaika kwenye jumbe zake ambazo anakuwa anaziposti mbalimbali kwenye akaunti yake Instagram, design kama ameshaanza kukosa matumaini kwa sababu anajua kitu gani ambacho kinakuja mbele. Sijui ni kitu gani hicho. Kwa sababu kwamba Malaika, naomba kufika ulipo kwa chochote nitatoa please. Haya bwana, watu wameamua kujikubali. Haya.